Yeah, guys, this is one of the most stones in Kakamega, whereby I've just been hearing some people talking about Elukho stones, Elukho stones. Nimekuwa nikijiuliza mengi kuhusu hili jiwe, but for today nikaamua tebu wacha nitembelee hii stone at least nijue what makes people talk about it ama what makes it strange, like nini ifanye ikuwe different from the other stones. So I visited the place and then I found this. Yeah, ukiangalia mzuri ulikuwa unaona it is a big stone, but just look what is supporting the stone. Ukishaangalia hapo chini unaona tu just like ni something very small that is supporting the whole stone. Yeah, vile nimefika kwa hii stone nimepata na wasiwasi tu kuona venye imesimama. As in, I was like, mbona hii jiwe haijaanguka ama mbona hakuna mtu ashai try kuiangusha? So I have been collecting some data from the villagers here na nikapata but for the first thing, kitu kwanza nimechunguza kwanza, nimepata watoto wakitoka shule wanakujanga wanacheza hapa wanacheza, so at least nimeacha kushtukile sana because I was like, is it some spirits of it they are supporting the stone? Yeah guys, before niendelee, just look at what is supporting the stone. Hii jiwe kidogo tu ndo imesupport the whole stone. Ukiangalia side ingine unaona hii iko hapa ni blank space. There is nothing that is holding the stone. So as I was telling you, nimecollect data from some villages here. Kama hii nyumba iko hapa, mwenyewe tulikuwa naye hapa akanielezea venye hii stone, venye according to her venye alisikia hii stone na story zake. So akaniambia kuna certain three people of which ajui mtu watatu alifanya, lakini the first person alifanya kuja na magari zake akitaka kuangusha ama kuroll down the stone. So ameniambia tu venye alikuja akaanza kujaribu kuroll hiyo stone down, sijui magari yake iliharibika, sijui nini, makatapila zake ziliharibika, sijui nini, sijui ile aka give up. The second person akaja na sijui alikuja na watu ama alikuja nini, hajaniambia vizuri, lakini akaniambia tu the second person alifanya kupanda juu ya mawe, then alikuwa anatry kufunga kamba huko juu ya mawe hapo katikati hivi anafunga kamba ili atry kuvuta hiyo kamba hiyo jiwe iroll, but akafa. So I was like, mbona alikufa? But akaniambia tu alikufa tu immediately, like hapa juu tu akaroll akaanguka chini, na si ati aliroll chini akakufia chini, hapana. Nimesikia alikufia juu. My partner had this to say. Sikiza.
It's not my first time, second time kutembea adventure. So guys, mnaweza kuja kutembea huku. It's fun.
Ni place inaitwaje?
And inaitwa Elukho, opposite Elukho Primary, JCC, DSS. So na si mbali kutoka Mmust.
Yeah.
Unaweza kuja.
Although majina yao inakuwa inatatanisha sana, so msijali. Ati ni Hello ho hello ko, I don't know man, but it's okay.
I wonder if God got a plan for everyone. I wonder if I could take a second run.
Yeah, this is what supports the stone.
'Cause I carry on getting sad and getting stuck.
The whole stone. And that's how the adventure works.
What I wouldn't give for a life that doesn't suck.
Thanks for watching.
I'm a moving target.
Tupatane tena next time.
I never finish what I've started. I'm a moving target. But if I stop moving, then I'll have to face myself. I don't wanna face myself.